Habari, karibu sana katika somo letu la leo, kujua njia siri ya kupunguza mwili ukiwa umelala. Fuatana nami. Najua unataka kufahamu njia hiyo ni ipi, lakini kama jibu ni ndio, basi tazama video hii mpaka mwisho kujifunza mbinu hiyo. Okay, tukianza na utangulizi kwanza, kwa majina, mkufunzi wako hapa naitwa Muhammad Salim au Kocha Mo, mtaalamu wa kusaidia watu kupunguza na kujenga miili yao bila kutumia dawa. Natumai mpaka umefika hapa ni kuwa una uhitaji kweli wa kupungua na kujenga mwili wa ndoto yako. Hivyo endelea kutazama video hii kupata siri yenye thamani kubwa. Natumai utafaidika sana mwisho wa video hii. E bwana, dhumuni la video hii kama nilivyokwisha sema hapo nyuma, kukupa mbinu ya siri ya kupunguza mwili wako na kujenga na kuweza ku maintain ukabaki na unene unaopenda, lakini pia kukupa ufahamu kuhusu sababu mambo yaliweza kupelekea wewe kuongezeka unene, na mwisho kuna zawadi nimekuandalia. Okay, mtu wangu, kabla ya kufika kukuelezea siri hiyo ambayo nimekuandalia, ningependa kwanza nikuelezee mbinu ambazo zimefeli na kwa kiasi gani zimeshindwa. Hapa nitaanza kwa kuonyesha mbinu hizo na kwa nini zimeshindwa. Okay, kutumia dawa imekuwa ni mbinu maarufu sana ambayo imetumiwa na wengi. Dawa za aina mbalimbali zimekuwa zikitumika, kuanzia dawa za kuendesha, dawa za kuchoma mafuta na hata dawa za kukata hamu ya kula. Lakini dawa zote hizo zimeshindwa kuleta matokeo ya kudumu, kwani zilikuwa hazifanyi kutatua chanzo cha tatizo, bali zimekuwa zikitoa matokeo ya muda mfupi ambayo hayatibu tatizo. Kufanya mazoezi makali. Mazoezi ni njia nyingine inayotumiwa na wengi pia katika kupunguza unene, kitu ambacho si sahihi. Kwani mazoezi si njia ya kupunguza mwili, bali ni njia ya kujenga misuli. Lakini pia si wote wenye uwezo wa kufanya mazoezi. Lakini pia mazoezi mengi yamepelekea watu wengi kunenepa, kwani yamekuwa yakisisimua au yakiathiri homoni za stress ambazo huweza sasa kumpelekea mwathirika kuongezeka unene. Kujinyima kula. Hii ni njia nyingine inatumiwa na watu wengi katika safari yao ya kupunguza miili. Njia ya kujinyima kula, yaani mtu anaacha kula siku nzima tena akiwa na njaa kali. Yes, hii ni njia ambayo si nzuri hasa inapotumiwa bila ya uangalifu, kwani kuna njia za funga kama intermittent fasting, lakini zina vigezo maalum na zina namna ya mtu kufanya ili kuwa na uwezo wa kufunga kwa muda mrefu na bila kuleta madhara yake kiafya. Sasa endapo mtu tu atakuwa anaanza kujinyima kula huku mtu ambao anakula anatumia vyakula ambavyo si sahihi, inakuwa ni namna ambayo inaweza ikamletea matatizo badala ya kumsaidia katika safari yake. Mbinu nyingine iliyofeli ni kutokula vyakula vya mafuta. Wengine wamelipitia hili kutoka kwa madaktari wao, wataalamu wa lishe na hata watu wanaoamini kwa unahitaji kupunguza au kutokula mafuta ili upungue. Matokeo yake kilo au unene haujapungua na afya zao zimedhoofika na unene waliopunguza kwa muda mfupi umerudi tena zaidi ya pale. Kumbuka kuwa mafuta ni muhimu kwa ajili ya uzalishaji wa homoni mwilini, hivyo kuyakosa ni shida pia. Matatizo kwa ujumla yanayowapata watu wengi wanaotumia njia zisizo sahihi. Namba moja ni kudhoofika mwili. Namba mbili, unene kurudi tena kwa kasi baada ya muda mfupi, maumivu makali ya viungo, kutegemea dawa kwa muda mrefu na hata kupata matatizo mengine ya kiafya ambayo yanaweza akawakumba kama vidonda vya tumbo. Ijue njia ya siri leo. Sasa mtu wangu wa nguvu, ili kuweza kugundua hiyo njia ya siri, ni lazima tugundue ni vitu gani vinasababisha hili tatizo, ili tuweze kuunganisha doti na kufika sasa kuweza kutatua hili tatizo ambalo linatusumbua la unene kupitiliza. Bila kuchelewa ni kwamba lazima tuanzie kwenye homoni, kujua hizi homoni zinafanyaje kazi na ni homoni zipi ambazo zinahusika hasa kwa sisi kunenepa. Fuatana nami katika kipengele hichi muhimu sana, kwani kitakusaidia wakati nakutajia hiyo siri kuweza kupata faida zaidi kwenye video hii. Homoni ya kwanza ambayo tutaanza nayo ni insulin. Kwanza tutambue homoni hii inafanya kazi gani mwilini. Kazi ya homoni hii ni kuhakikisha seli za mwili zinapata sukari. Yaani tunapokuwa tunakula vyakula, mwili unakuwa unatoa sukari na kuiweka katika mfumo wa damu. Na homoni ya insulin kazi yake ni kutoruhusu hii sukari kuwa kwa muda mrefu hapo au kuwa kwa wingi, na kuichukua na kuisambaza kwenye seli ikiwemo seli za ini, seli za misuli na seli mbalimbali za mwili, kwani mwili wetu unaundwa na seli ndogo ndogo nyingi. Kwa hiyo insulin inavyofanya hicho kitu ikiwemo hiyo kazi ya kwenda kusambaza seli mwilini, mara nyingi tukiwa tumeharibu mfumo wetu wa mmeng'enyo, tunapelekea yani, ikiwa tunakula sana vitu ambavyo vinapelekea glucose kupanda kwa haraka, tunapelekea hii insulin kuwa resisted, yani kuanza kupingwa na seli. So mwili unapoanza kupinga hii seli ya insulin, unasababisha kitu tunaita insulin resistance, ambayo ndiyo chanzo cha kwanza hasa cha kunenepa inapotokea hii hali ya insulin resistance. Umeona? Sasa tukianza kupata hii changamoto ya insulin resistance, kwamba seli zinaanza kukataa glucose inayotoka kwenye damu kuingia kwenye seli moja kwa moja, nini kinatokea? Insulin inalazimika sasa kuchukua ile glucose na kwenda kuihifadhi kama mafuta badala ya kuitumia. Yeah, kwa sababu haiwezi kuruhusu glucose endelee kubaki katika damu. So itakachokifanya hii insulin ni kuiondoa ile glucose na kuingiza katika seli za mafuta kuwa hifadhi ya mwili kwa baadaye. Na ndio maana insulin inaitwa ni homoni ya kuhifadhi mafuta au ambayo inaweza kuchochea uchomaji wa mafuta. Sasa ikitokea insulin na resistance, homoni ya insulin inachochea mwili kuhifadhi mafuta badala ya kuyachoma kwa ajili ya matumizi ya mwili, kitu ambacho kinatupelekea sasa tunanenepa badala ya kupungua au badala ya kuwa na miili ambayo itakuwa ipo vizuri. Kwa hiyo hii ndiyo homoni ya kwanza ambayo inahusika katika hili tukio la insulin resistance. Uzuri ni kuwa leo nimeandaa hiyo siri na nitaeleza baada ya hapa kwamba ni siri ipi, lakini yenyewe inahusu hizi homoni, ni vitu gani vifanyike ili kuweza kuhakikisha homoni hizi zinatusaidia sisi kupungua badala ya kunenepa. Tukiendelea sasa na kipande au sehemu ya pili, mtu wangu wa nguvu, ni homoni inaitwa cortisol. Homoni hii inahusika kwa kiasi kikubwa na swala la kudhibiti mfumo wa stress mwilini. Yes, hii huwa inazalishwa na mwili kwa ajili ya kucontrol stress. Yeah, mtu anapokuwa anapatwa na changamoto za stress, mwili huwa unazalisha cortisol kwa ajili ya kupata mambo mawili, kujihami au kukimbia, fight or flight. Sasa wataalamu wengi katika hizi sekta za hii tunasema sekta ya afya au sehemu hii ya kumsaidia mtu kupungua uzito, hata wanaouza dawa wengi hawajui kuhusiana na hii hormone. Wengi hawafahamu. Hata ukimuuliza cortisol ni nini, atakwambia maybe hormone ya stress, lakini hawajui hii ni hormone gani, na hata anayejua hajui ni kivipi inamsababishia mtu kupata hii changamoto ya unene kupitiliza. Umeona? Na wengi hufikiria kwamba hii stress inamsaidia mtu, itafanya mtu akonde, kitu ambacho si kweli. Stress matokeo makubwa yake ni mtu kuanza kupata inflammation, ambazo inflammation zinamfanya mtu anenepe na si kukonda. Sasa kunapozidi hizi stress kunakuwa na changamoto ambazo zinaweza zikatokea, na changamoto ya kwanza ambayo inatokea baada ya zinapokuwa stress zinazidi ni kushuka kwa mfumo wa uzalishaji wa nishati mwilini au ni kutoenda vizuri kwa shughuli za kiseli, metabolism, na kupelekea mwili kuhifadhi mafuta zaidi badala ya kuyatumia. Lakini kuongezeka kwa hamu ya kula hasa vitu vya sukari na ngano, hii inamkuta mtu ambaye anasumbuliwa na stress za mara kwa mara, na ushahidi ni kwa wakina mama ambao wanakuwa wanaenda siku zao za hedhi, wenyewe huwa wanapatwa na craving sana ya vitu vya sukari kwa sababu ya stress ile ambayo inakuwa imepanda. Na kitu chengine ambacho kinaweza kikapelekea ni kushuka kwa mfumo wa mmeng'enyo kutokana na kuongezeka kwa stress mwilini. Automatic mtu anapokuwa stressed, damu inasukumwa zaidi kuelekea kwenye ubongo na si tumboni. Kwa hiyo badala ya huyu mtu kutumia nguvu kufanya mmeng'enyo, nguvu kubwa inatumika kutafakari au kuangalia namna gani anatokana na hizo changamoto. Homoni nyingine muhimu sana, mtu wangu wa nguvu, ni hii hapa inaitwa leptin, na ni homoni ambayo inabidi utege sikio kwa makini kunisikiliza hapa. Homoni hii ya leptin inazalishwa na seli za mafuta ya yale sukari au vitu tunavyokula vinavyobadilishwa na kuwa mafuta, ndio zina sehemu ambayo inazalishwa hii cell, hii hormone sorry, ya leptin. Na yenyewe hormone ya leptin kazi yake inasaidia kudhibiti njaa na matumizi ya nishati. Ya njaa mtu anapokuwa anakula, hizi hormone ndio hutoa ishara kwamba tumetosheka, mwili una mafuta ya kutosha, kwa usiingize chengine. Na kazi yake kubwa ni kupeleka taarifa kwenye ubongo wako ya kwamba mwili una mafuta ya kutosha, kwa hiyo hatuhitaji kitu.
Sasa kitu hicho pia ndo kinapelekea ile hamu ya kula ya mtu kushuka. Ya, kwamba tayari mwili unapokuwa unapewa taarifa kwamba tumetosheka, ndio automatic unapunguza hamu. Na ndio maana hata unapokuwa na njaa chakula utakula haraka haraka, lakini baada ya muda unapunguza speed. Kwa nini nimepunguza speed na chakula ni kile kile, tumbo lile lile, mdomo ni ule ule? Ni kutokana na tayari hormones zimeweza kusensi kwamba okay, kilichoingia kinatosha. Kwa hiyo tupunguze njaa, hamu inapungua ya kuendelea kula hicho chakula. Sasa tatizo hutokea sehemu ambapo mwili au ubongo unaweza kuresist hii hormone, na sababu ni nyingi, sababu ikiwemo hizo inflammation, mwili kuongezeka mafuta, unene pia. Sasa faida hii hormone, faida yake ni kwamba inapokuwa inatoa hizo taarifa mwili utaitikia na hautoendelea kula. Lakini shida inapokuja hii hormone inapoacha kutolewa au inapokuwa haitikwi, kwa sababu ukisikia insulin resistance ni kwamba insulin seli zinaikataa insulin, sio kwamba insulin haipo, seli zinakataa insulin. So hata hii leptin inakuwa resisted na ubongo. Kwa hiyo kuna muda ubongo unakuwa haupati taarifa nzuri kutoka kwenye hii leptin na utashindwa kujua kwamba umetosheka au la. Ndio ile unaweza ukala dakika mbili mbele unajikuta tena una njaa, una njaa, hamu ya kula haiishi, umekula dakika 2 tena unapata tena hamu ya kula. Ni sehemu ambayo hii hormone ya leptin inakuwa imefeli tuseme. Sasa inapofeli hii hormone inampelekea mtu anakuwa anakula mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, na yani kitu kutosheka kwake hakipo. Huyu ili atosheke labda avimbiwe, na akivimbiwa akikaa muda kidogo tumbo likirudi basi anatamani tena kuendelea kula, ambapo ni moja ya vitu ambavyo vinaleta kesi nyingi za unene, lakini sababu yake inatoka hapa kwenye hii leptin. Okay, kama utakuwa umenisikiliza vyema hatua kwa hatua, utakuwa tayari umetambua sababu hasa ya sisi kunenepa au wewe kunenepa, na kwa kuwa tumeshajua sasa sababu ni nini, inakuwa ni jambo rahisi kujua hiyo njia ya siri ambayo video hii hasa imelenga kukupa hicho kitu. Ehe, ili tupungue katika namna ambayo tunapenda, kwa sababu kama hatujui kilichotunenepesha itakuwa ni ngumu sisi kupungua. Sasa baada ya maelezo hapo nyuma, nakubaliana kuwa sababu hasa sisi kunenepa ni si vyakula, bali ni hormone. Hormone kutokuwa sawa. Nimetoa mfano hormone kama insulin ambayo ndio hormone mama kwenye kesi ya unene, hormone kama cortisol na hormone kama leptin. Zipo hormone nyingi kama growth hormone na hormone nyingi sana ambazo zinafanya hichi kitu, lakini hizi ndio main ambazo zinapelekea mtu mwili wake kuhifadhi mafuta badala ya kutumia yale mafuta. Sasa njia siri ya kupunguza mwili ukiwa umelala ni ipi hiyo? Hili ni swali ambalo umekuwa ukijiuliza muda. Ndiyo kocha, umeeleza. Sasa hiyo njia ya siri ni ipi? Njia ya siri ya mimi kupungua uzito nikiwa nimelala ni ipi? Hii video ipo kwa ajili ya kukueleza. Kama ndio swali lilokuwa likikusumbua kichwani, leo upo hapa kwa ajili ya kujua hiyo njia ya siri ya wewe kupungua mwili ukiwa umelala. Najua kuwa bado unajiuliza, okay, nishajua chanzo ni nini, nishajua njia ambazo hazifai. Ehe, natatua vipi? Usijali, kwanza nitakuelekeza hiyo njia, lakini mwisho wa video hii nitakupa zawadi ya mfumo au sehemu ambayo tunaweza tukakusaidia hatua kwa hatua kutibu hii homoni kupitia chakula. Kwa hiyo mtu wangu wa nguvu, ambatana nami kwa ajili ya kupata faida zaidi. Lakini siku zote watu huwa wanapenda kuona matokeo kabla ya kufanyia kazi. So kabla sijakupa huo mfumo wa siri na njia ambayo tumewasaidia wengi kuweza kutatua hii changamoto kupitia vyakula vyao na mfumo wa maisha, basi pitia kwanza shuhuda hizi chache hapa mbele, alafu shuhuda hizi ndio zitakuonyesha sasa kitu ambacho unaenda nasema kukipata kutoka kwetu na uzito wake. Tukianza na huyu wa kwanza ambaye ni kama unavyomuona katika upande wa kushoto na kuliani kwake, na kama ilivyoandikwa kabisa kila picha hapo before after. Yes, umeona eh? Upande wa kushoto ni before, kulia ni after, yani kabla na baada. Zote hizo zinaonyesha watu ambao wametumia mfumo huu au njia hii ya siri kuweza kutatua hii changamoto ya unene kupitiliza. Na uzuri hawakutatua kwa muda mfupi tu kwamba wamemaliza, hapana, ni wameweza kutatua changamoto na ishu ya kunenepa tena kwao imekuwa ni ndoto. Kwa hiyo na sisi tunataka wewe ufikie katika hatua hiyo, ili swala la wewe kunenepa liwe ni ndoto kabisa.
Na haikuwa rahisi kama unavyodhani kwa sababu ni tukio la muda kabisa, kwa sababu wengi walishakata tamaa na swala la wao kupungua au kujenga miili ya ndoto yao. Lakini mbali ya hivyo kukata tamaa, walishajaribu njia nyingi sana wakiwemo kupoteza gharama kubwa, kutumia madawa ambayo mengine yalihatarisha afya zao, wengine kufanya mazoezi makali. Kifupi haikuwa ni safari ambayo kama unavyodhani. Wengine walipoteza kabisa kujiamini kwamba mtu anajiona mnene, anakosa kufurahia mahusiano yake, anakosa kufurahia mavazi yake, anakosa kufanya shughuli nyingine. Wengine unene uliwaletea maradhi, wanaume wakashindwa kufanya majukumu yao mengi tu. Kwa hiyo haikuwa safari rahisi, lakini chini ya programu zetu na chini ya mfumo wetu huu wa siri ikawa ni mwanzo wa kubadilisha safari zao. Na wewe mtu wangu wa nguvu, nikwambie tu kwamba unaenda kubadilisha hii safari yako kwa kuamua kutazama hii video mpaka mwisho ya sababu hii video mwisho wake ndio tunaenda kukupa kitu muhimu sana sana ambacho wamekipata wenzio, na sitamani ukikose hicho kitu. Sasa baada ya kuwa tumeona baadhi ya watu wachache waliotumia njia yetu ya siri ya kupunguza unene na kilo na kubadili mionekano, tushajua hiyo njia ya siri kupitia kurekebisha chanzo cha unene ambayo tumesema ni homoni. Sasa kinachofuata ni kujua namna gani homoni hizo zitakuwa sawa, kwa sababu njia ya siri tumesema ni kurekebisha hii homoni. Sasa siku zote lazima kupatikane vitendo, hii homoni itarekebishika vipi? Hapo ndo kwenye siri yenyewe, na kuwa makini kunisikiliza. Sasa kinachofuata ni kujua namna gani homoni hizi zitakuwa sawa kwa kutumia tu chakula bila kutumia dawa, kwa sababu hatuhitajiki kutegemea dawa maisha yetu yote. So tutategemea hii chakula na tutaelekezana hapa mfumo ni namna gani kiliwe hichi chakula au tuende na tabia gani ili kuweza kuzidhibiti hizi homoni na kufikia malengo ya kujenga miili ya ndoto yetu. Fuatana nami. Sasa siri ya kujenga mwili wa ndoto zetu ni hatua hizi tatu. Hatua ya kwanza kabisa ni kusafisha ini. Ini linahitajika kusafishwa kivipi? Ini linakuwa linajaa mafuta, kitu ambacho kinampelekea mtu kuongezeka unene wa hasa maeneo ya tumbo ya fat liver. Sasa hatua ya kwanza kabisa lazima tulisafishe hili ini ili lipate nguvu. Ini linapokuwa na nguvu ndo linasaidia mfumo wa tunasema metabolism kwenda sawa, ambao nimesema ni mfumo mzima wa shughuli za kiseli au shughuli za nishati mwilini, metabolism. Lakini pia hatua ya pili ni kufanya mwili utumie mafuta kama chanzo cha nishati badala ya sukari, kwamba yale mafuta ambayo yamehifadhiwa mwilini ili yapungue yanafanywa nini? Hayawezi kukatwa, hayawezi kuondolewa. Yatafanywa nini? Maana yake tufanye mwili sasa uyatumie hayo mafuta na usitumie sukari. Hatua hii ni hatua ambayo inahitaji utaratibu maalum na mfumo maalum. Kupitia vyakula chako unaweza ukafanya mwili ufanye kitu hicho, badala ya kutumia sukari utumie mafuta. Na mwili wako ukianza kutumia mafuta ndipo utakapopunguza unene, na mwili wako unapotumia sukari ndipo unapoongezeka unene. Kwa sisi tunahitajika tuhakikishe mwili unaanza kutumia mafuta badala ya sukari. Na zote hizi zinafanywa kwa kuhakikisha tunaichochea insulin kuchoma mafuta au kufanya mwili uchochee mafuta, uchome mafuta na sio kuhifadhi mafuta. Lakini hatua ya tatu ni kudhibiti stress, na taelekezana pia ni kwa namna gani tunaweza kudhibiti hizo stress. Naamini video hii itakufaa sana. Kwa hiyo tutaelekezana hizi hatua tatu muhimu namna gani tuweze kufanya kuhakikisha tunapata matokeo bora zaidi. Hatua ya kwanza tutaanza na hii ya ini, na hii picha inaonyesha mfano wa ini ambalo limejaa mafuta. Yes, ni kwamba tunahitajika kusafisha kwanza ini kabla ya kuendelea mbele na safari yetu. Baadhi ya watu wamekuwa wakiwa wanafanya detox zile za kufanya mtu aendeshe mpaka zinafikia kumaliza maji au kumuumiza sana. Sasa sisi hatufanyi hicho kitu. Sisi tunaweza tukafanya detox ambayo itasaidia kuweka sawa ini kwa ajili ya safari yetu. Na ni kitu simple sana. Unaweza ukawa unakunywa chai tu zile za viungo, tangawizi, unachemsha tangawizi yako, Unakamulia limao, alafu unakunywa hii. Hii itasaidia kulipa ini nguvu, huku ukiendelea sasa kufanyia kazi program ya chakula, program maalum ambayo tutakuelekeza mbele na ambayo itakusaidia sasa mwili wako au ini lako kuwa na afya njema na kuanza sasa kusaidia mwili wako kujengeka au kupungua vizuri kabisa. Lakini hatua ya pili baada ya kusaidia sasa hili ini ni kipengele kubadili mwili kutoka kutumia sukari kwenda kutumia mafuta kama chanzo cha nishati. Umeona kwamba tumeshaliweka sawa ini, sasa tunahitaji sasa na mwili utoke kwenye kutumia sukari kwenda kutumia mafuta. Hii pia inahitaji mambo mawili. Kwanza, kula vyakula ambavyo havitapelekea sukari kuongezeka kwa haraka kwenye damu na ambavyo vina sukari kidogo, lakini pia kula vyakula katika mtindo ambao utapelekea insulin kushuka kwa kiwango kikubwa ili tuweze kutumia mafuta ambayo yamehifadhiwa mwilini. Uzuri sote tutaelekezana hapa. Tukiwa kwenye kipengele hichi ni lazima kwanza tufahamu makundi makubwa matatu ya vyakula. Katika upande wa macronutrients kuna carbohydrates, kuna protein na kuna fat. Sasa hizi zenyewe ndio zitatusaidia tukizifahamu kwa kina, ndio zitatusaidia sasa kupata formula ambayo itakuwa ni formula asili katika sisi kujenga miili ya ndoto zetu. Kwanza bidi ujue kwamba makundi yote hayo matatu makubwa ya vyakula yatapelekea insulin kwa juu, yaani ukila protein, ukila fat, ukila carbohydrate, ukila vyakula vya wanga, ukila vyakula vya protein na hata ukila vyakula vya mafuta, vyote vinafanya insulin inanyanyuka, isipokuwa kuna kutofautiana katika uharaka wake ya kwamba kuna low glycemic na high glycemic. High glycemic ni vyakula ambavyo hupelekea insulin kupanda kwa haraka zaidi na kwa sababu glucose inakuwa inaongezeka kwenye damu, umeona, kwa haraka pia. Sasa kuna baadhi ya makundi ya vyakula ambavyo yanapelekea hii glucose inakuwa inapanda taratibu kwenye damu, kitu ambacho pia kitasaidia insulin nayo kutopanda kwa haraka. Kumbuka kwamba insulin inapopanda kwa haraka inapelekea mwili wako kuhifadhi mafuta na wewe kunenepa. Na insulin inapokuwa haipandi kwa haraka au inapokuwa chini, inapelekea mwili wako sasa kutumia mafuta na sio kuhifadhi. Na sisi kitu ambacho tunakitaka ni mwili uweze kuhifadhi, kutumia mafuta na sio kuhifadhi. Na hapa kwenye hili vyakula vya wanga vinakuwa vinahusika sana, maana lazima tupate sehemu ambayo tutakuwa tunasema tujue sababu hasa ni vyakula gani. Kwa hiyo vyakula vya carbohydrate ndio vinapandisha homoni ya insulin kwa haraka, japo vyenyewe vimegawanyika. Kuna vyakula vya wanga ambavyo havina starch au sukari kwa wingi na kuna venye hiyo starch kwa wingi. Lakini kuna protein pia na fats, na hizi nazo zina makundi. Sasa fat ijulikane, kuna sio mafuta yote ni salama na sio mafuta yote ni mabaya na yananenepesha. Mafuta jamii ya omega 3 inatusaidia sisi kuliko omega 6. Naam. Tukiingia kwenye kipengele kinachofuata tutaelekezana sasa mpangilio unaofaa kwenye sahani yako. Lazima tuwe na mpangilio kwa sababu kama tutakosa kuwa na mpangilio sahihi kwenye sahani basi itakuwa ni changamoto. Sasa mpangilio ambao tunashauri angalau uwe ni huu kwamba kwenye sahani yako protini ichukue 50%. Tukisema protini ni vitu vingi, kuna samaki, kuna nyama, kuna kuku, kuna mayai, kuna vitu jamii ya kunde hivi kama maharage, njegere. Lakini pia fat au mafuta 25%. Na mafuta yanatokana na vitu vingi, parachichi, hizi hata samaki pia na mafuta, mayai, hizi jamii za njugu, korosho, karanga, ya. Lakini zaituni na parachichi pia nimelitaja. Hivyo ni vitu vya mafuta. Na kitu chengine ambacho kinatakiwa kiingie hapo ni carbohydrate, wanga kutoka kwenye mboga mboga, kutoka kwenye baadhi ya matunda inabidi uingie, kwa sababu aina hii ya wanga si rahisi kupelekea insulin kupanda. Kwa hiyo haito affect miili yetu. Na tupunguze sasa matumizi ya vitu kama mikate, ugali, ili tupate kutumia wanga ambao utatusaidia sisi Kupunguza na kujenga miili yetu. Kipengele muhimu kinachofuata ni hichi cha kudhibiti stress. Ya, ingawa ni kipengele ambacho kinasaidika, lakini ili mtu kuweza kutatua stress, siku zote nimekuwa nikiwaambia wanafunzi wangu ambao wamekuwa wakikumbwa na hichi kitu na kupelekea wao kuongezeka unene kwamba tunahitaji kujua chanzo cha tatizo kwanza, sababu hata nikikwambia ufanye meditation, ufanye mazoezi, ikiwa hakijulikani chanzo cha tatizo nakuwa ni kesi. So kwenye kutatua hili, kama unene wako unasababishwa na stress, ni lazima tujue kwa nini unakuwa mtu wa stress, then ndio upate tiba au utatuzi kuanzia hapo. Na ni bora hii kupata ushauri wa kisaikolojia zaidi au kukutana na wataalamu wa kisaikolojia ili kuweza kutatua hii changamoto. Sasa kabla ya kukueleza zaidi, ningependa kwanza nikwambie kuhusiana na faida za huu mfumo tunaotumia. Bila kuchelewa, mfumo huu wa siri wa kujenga mwili, kwanza unaweza kukusaidia kupunguza uzito na unene bila kufanya mazoezi. Manake hata kama upo bize, ni mtu wa ofisini, ni mtu ambaye upo bize sana, hauna haja ya kufanya mazoezi. Lakini unakusaidia kutibu homoni moja kwa moja, kutibu ini, lakini unajiondoa katika hatari ya kupata maradhi ya kisukari, lakini pia mwili unapungua vizuri kabisa bila kunyauka au kudhoofika, kwa sababu protini inahitajika kwenye ujenzi wa mwili na programu yetu imejikita kwenye kuhakikisha hivyo vinafanyika. Kwa hiyo ukifuata utaratibu huo, una uwezo mzuri sana wa kujenga mwili wako bila kupata athari na kuimarisha afya yako, kwani kanuni ni kuwa na afya njema ili upunguze unene. Okay, kwa kuendelea ningependa sasa upitie tena shuhuda za members wetu ambao wapo kwenye program zetu. Ya, kama unavyoona ni shuhuda za picha na maandishi. Huyu ni Amy akiwa ametoa ushuhuda ndani ya grupu hilo, lakini kuna mwingine ambaye ni Samira, sorry, ametoka kilo 100 kwenda 96. Hizi ndani ya siku 7 tu. Yes, na kuna Recho ambaye yeye amekuwa akitoa pongezi nyingi kwa kocha Mo. Umeona? Zote hizi ni shuhuda za watu ambao wamefanyia kazi program na wameona matokeo makubwa, yaani amebadilisha hasa maisha yao. Sasa baada ya kupa siri hiyo ya kupunguza mwili na uzito ukiwa umelala na kuelekeza njia tatu za kuweza kufuata, kuanzia kusafisha ini, kurekebisha stress na kuweza kufanya mwili utumie mafuta ili kupungua. Nataka nikukaribishe sasa kwenye programu yetu. Ni programu ambayo imewasaidia wengi. Na kabla ya kuambia programu itakuwa vipi, nataka nikueleze kwamba 80% ya watu wanaofanya diet, 80% katika 100%, 80% huwa wanafeli. Na sababu ya kufeli unajua ni nini? Kwa utafiti wetu ni kwamba wanakuwa wanafanya wakiwa peke yao, hawana usimamizi, kwa hiyo wanakuwa wanafeli. Sasa kwa kuliona hilo, sisi kama Jenga Mwili chini ya usimamizi wa Kocha Mo tumeamua kuandaa program maalum ambayo itakupa usimamizi, programu ambayo itakuwa imekutengenezea ratiba kamili za vyakula, lakini usimamizi. Na pia utakuwa ndani ya members, utakuwa ndani ya program ambayo utakuwa na wengine ambao wana malengo kama yako, wana safari kama yako, kitu ambacho kitakusaidia sasa kuweza kufikia malengo makubwa ambayo umejiwekea. Sasa unaweza ukajiuliza sasa hiyo program nitapata kitu gani? Vitu ambavyo utavipata katika hiyo program ambayo tumeiandaa ni kama hivi kwamba ndani ya program kwanza utapata program ya chakula ya kusaidia kutibu hormone na kuweza kupungua mwili vizuri. Lakini utapata kitabu cha mwongozo wa chakula kujua nini ule na nini usile, na utapata program ambayo imeandaliwa kabisa rasmi kwa ajili ya kukusaidia wewe. Yaani program kamili, wewe kazi yako ni kufanyia kazi tu kitu ambacho kishaandaliwa, sio tena kuanza kuhangaika kujua sijui nile chakula gani, nile chakula gani. Hapana, ni unakutana na program rasmi ambayo ishaandaliwa, kazi yako ni kuifanyia kazi. Lakini utakuwa upo kwenye grupu ambalo utapata hamasa kwa sababu bila ya kuhamasishwa au kusimamiwa inakuwa ni ngumu kuweza kufikia malengo. Na pia utakuwa ndani ya grupu la usimamizi na utakuwa chini ya usimamizi wa kocha Mo mwenyewe kuweza kukusaidia kufikia malengo yako. Haijalishi una kilo ngapi, kwetu sio tatizo. Tatizo ni kuamua kuwa nasi na ili tuweze kukusaidia kufikia malengo yako. Okay, baada ya kuwa umetambua sasa ni vitu gani utavipata, pengine sasa unajiuliza okay, nitapata faida gani? Faida ni nyingi, lakini baadhi ya faida utakazozipata hapa ni hizi.
Kwanza utapunguza unene kabisa na ni kwa muda mfupi, huku ukiimarisha afya kwanza, sababu kanuni yetu sisi ni kuimarisha afya ili mwili upungue, na sio nipungue ili niwe na afya njema. Hapana, uwe na afya njema ili mwili upungue. Lakini kitu chengine hapo ni kwamba utaweza kupunguza uzito wa kilo kwa vizuri kabisa na kwa hatua, na utaweza kupunguza kitambi au minyama uzembe, utaboresha afya yako, utaimarisha ngozi, lakini kutibu maumivu ya viungo kwa sababu wengi wanasumbuliwa na hizi changamoto za maumivu ya viungo. Lakini kubwa utakalolipata, utaelewa hasa kwa kina kwa nini unanenepa kama nilivyokushaelezea hapo nyuma. So utazidi kuelewa na hichi kitu kitakusaidia wewe kuto kuwa tena muhanga wa tatizo la unene kupitiliza. Na hivi ni vitu vikubwa sana ambavyo utavipata ndani ya program na vingine vingi ambavyo tumekuandalia huko. Utaratibu wa kujiunga upoje? Hili ni swali ambalo natarajia utaniuliza, na kitu ambacho napenda ufahamu kwamba programu hii si kwa ajili ya kila mtu, ni kwa wachache tu ambao wanahitaji msaada wa kweli kutoka kwetu kuweza kuwasaidia kujenga miili ya ndoto yao na kuweza kutibu hormones ili waweze kupunguza unene bila kurudi tena. Kwa kawaida bwana, kujiunga na programu hii ni shilingi 120,000 ada ya mwaka mzima. Lakini leo nataka nikupatie nafasi au ofa maalum kabisa ya upendeleo. Badala ya kulipia shilingi 120,000 hii ada ya mwaka mzima, ulipie shilingi 10,000 tu kupata programu hii kwa mwaka mzima. Okay, unachoweza kufanya kwa sasa hivi mtu wangu wa nguvu ni kulipia hiyo shilingi 10,000 kwenda namba 0763463853. Jina Mohamed Nasoro, hiyo ni Vodacom, lakini Tigo 0716188635. Na baada ya kufanya hivyo utatuma ujumbe wa thibitisho wa muamala kuja WhatsApp, na ukishatuma hivyo tutakupa maelekezo zaidi na programu yako utaipokea na kuanza kuifanyia kazi. Pia shilingi 10,000 tu kupata nafasi ya kusaidiwa nasi. Kumbuka ni ofa ya muda mfupi na nafasi ni chache sana, na ofa itaisha baada ya masaa 24, yani masaa 24 yakipita kuanzia sasa utahitaji kulipia zaidi ili kupata programu yetu hiyo. Nikwambie tu kwamba ukiwa nafsi, safari yako ni nyepesi sana ya kupunguza unene, lakini pia kuweza kufikia malengo ya ndoto yako. Nikutakie wakati mwema.